Wakinitoroka,
Wewe Yesu nimebaki nawe.
jirani wote wakinikataa,
Wewe Yesu nimebaki nawe.
ni wewe Yesu nimebaki nawe,
Wewe Yesu nimebaki nawe.
ni wewe Baba nimebaki na wewe,
Wewe Yesu nimebaki nawe.
ni wewe Baba nimebaki na wewe.
Nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Yesu nimebaki na wewe.
Milele Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Milele Yesu nimebaki nawe.
Na ndugu zangu wakinitoroka wote,
Milele Yesu nimebaki nawe.
marafiki wakinitoroka wote,
Milele Yesu nimebaki nawe.
ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Milele Yesu nimebaki nawe.
Yesu nimebaki moyoni,
Milele Yesu nimebaki nawe.
Baba yangu umenificha wewe,
Milele Yesu nimebaki nawe.
ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Milele Yesu nimebaki nawe.
Haleluya.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Sema na mimi Bwana nitasikia, liite jina langu nitaitika. Sema na mimi Bwana nitasikia, liite jina langu nitaitika.
Baba nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Baba sema na mimi Bwana nitasikia, liite jina langu nitaitika.
Sema na mimi Baba nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Dunia ilisema ikanidanganya, sema na mimi Bwana nitaitika.
Sema na mimi Baba nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Sema na mimi Yesu nitasikia, liite jina langu nitaitika.
Sema na mimi Baba nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Baba, ninakushukuru Baba muumba wa mbingu na nchi.
Ndio Baba.
Yesu unastahili sifa. Baba, tuko mahali hapa Yesu Kristo Bwana katutangulie kwa kila jambo.
Ndio Baba.
Bwana, hata usemi unatoka kwako Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Katufinyange ndimi zetu Yesu Kristo.
Ndio Baba.
Tufinyange mawazo Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Baba, ulisema kwamba jiwe linaloangukia mtu litamsaga kabisa, na litakapo jiwe hilo atakayeanguka juu yake atakatika vipande.
Ndio.
Baba, jiwe hili ambalo linatusaga kabisa na kututawala ndani ya mioyo yetu Bwana, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Jina lako Bwana lipewe sifa.
Nipewe sifa.
Nenda Bwana ukainuliwe wewe, na ni katika jina la Yesu.
Inuliwa Baba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Wacha tuombe. Wacha tuombe. Haleluya.
Amen.
Wacha tuombe kuhusu matoleo. Baba, ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi.
Ndio Bwana.
Jina lako lipewe sifa, liinuliwe.
Yes.
Ndio Baba.
Angalia Bwana, watoto wako wamesimama hapa mbele yako Bwana, kwa unyenyekevu ambao Bwana umewapa Baba, katika ibada ya matoleo Yesu Kristo ukaitimiza ndani yao.
Yesu Kristo, nenda ukawatawale ukawatakase.
Bwana.
Bwana, kawabariki hata vyombo vya kukandia unga, bariki hata hatua za miguu yao. Bwana, wabariki hata watoto wao, bariki nyumba zao Yesu Kristo. Kila pepo mlaji na mkemea katika jina la Yesu. Baba, nawatamkia baraka maishani mwao, nani katika jina la Yesu naamini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na hofu, kwa sababu wewe Yesu ndio amekuajalia kulisikia neno la Yesu Kristo. Kuna wanawake wawili sitazungumza, lakini hao wanawake walienda kwa Yesu wote. Mmoja akawa anapika keki kumpendeza Yesu, vitu vizuri vizuri, lakini mmoja alikuwa mvivu sana. Yeye alienda kukaa chini ya miguu ya Yesu kumsikiliza. Huyu mwanamke mwenye alikuwa anajishughulisha kupika akamwambia Yesu, kwani humuoni huyu? Nasumbuka peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasumbuka, lakini yeye amekaa. Mimi nakuandalia chakula Yesu, lakini huyu amekaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, heri yeye anayekaa chini ya miguu kulisikia neno lako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alizungumza habari ambazo hizi habari nikiziangalia shule ya kawaida ninaona kuna masomo mengine yanaitwa hesabu. Wanafunzi wanasoma shule kabisa, lakini wakifikiwa na somo linaitwa hesabu, hapo nafikiria hiyo shule, hilo darasa ni kama lina changamoto kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na maneno ya Yesu yaliyozungumzwa yalizungumzwa katika mifano mizito ya hesabu ya rohoni. Haleluya. Wajua tunaweza tukaanza mbali, lakini baadaye tutasema amina. Haleluya. Wacha tuanze. Nifungulie kitabu cha Yohana 4, tuanzie mstari wa 9 tushuke.
Kitabu
Ni Yohana
ni Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 9 inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
mstari wa 9. Kwanza hesabu hii ilikuwa kali sana. Mwanamke Msamaria, Yesu ameenda kuzungumza naye maswali pale, lakini Yesu anaomba maji kama mwenye kiu pia. Lakini huyu mwanamke Msamaria ameshangazwa kwa sababu ya kabila mbili hazichangamani. Mwanamke Msamaria anasema, jamani, lakini imekuwaje wewe Myahudi kuomba maji kwangu na mimi ni Msamaria? Haleluya. Yesu akamjibu akasema nini?
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Mstari wa 10.
Maana amina.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Endelea.
Mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? 12.
Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Tosha. Bwana Yesu apewe sifa. Akili ya yule mwanamke ilikuwa katika kisima cha Yakobo, kwa sababu Yesu anaambiwa na yule mwanamke, wewe si mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyechimba kisima hiki, na hata wanyama wake na hata familia yake ikanywa maji haya na yeye mwenyewe, lakini alikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unasemaje utanipatia maji tofauti na haya? Yesu akasema, yale maji nitakayokupa, maana anywaye maji haya ataona kiu tena. Hesabu hii ni hesabu gani? Yesu anazungumza kiu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanamke anayezungumzwa, kiu inayozungumzwa ni kiu ambayo mwanamke alisema hata mimi sina mume, mimi nina mume. Lakini Yesu anasema alipomuuliza mume wako ni nani? Maana aliambiwa nenda kamuite mumeo. Akaambiwa mume wako mwite aje, akasema sina mume. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambiwa umesema vyema hauna mume, maana huyo uliye naye pia sio wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu uko na wanaume wangapi? Watano. Lakini yule mwingine si ilikuwa ni wa sita. Haleluya. Yesu akamwambia mwanamke, nitakayokupa haya maji yatakata kiu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hesabu ya Yesu na majibu ya mwanamke yalikuwa tofauti. Yesu anazungumzia kuhusu maji yaliyo hai ambao ni neno la Yesu likae ndani yake, na mwanamke naye anazungumza maji ya kisima ya kuchotwa na kunywewa. Haleluya. Unaweza kuyaona mambo mengi yanayoendelea katika kanisa ama vituko vinavyoinuka katika kanisa, lakini tatizo ni kwamba kile chakula kilicholetwa na Yesu Kristo hakijamaliza, hakijakubalika ndani ya huyo mtu ama katika kanisa, ama mtu hakulikaribisha neno la Yesu ndani ya moyo wake. Ndio maana usishangae, unaweza kusikia watumishi wanavita, washirika wanapigana, washirika wanatengana, mambo yanakuhivi. Yaani kila siku watu wanajaribu kujaribu kuziba ziba. Haleluya. Ni kwa sababu kile kitu alichozungumza Yesu na majibu tunayojibishana naye tunaenda tofauti, hatuko njia moja naye. Inawezekanaje baba alituzaa sisi ni wanao, lakini baadaye tutoke mjusi kafiri, wengine watoke nyoka, wengine watoke. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yeye ni wa upendo, lakini sisi tuwe si wa upendo. Haleluya. Mathayo 7:13.
7:13 Mathayo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13. Inasema, ingieni kwa kupitia mlango huo mwembamba. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. 15.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alituonya wapendwa. Huu mlango unaozungumzwa hapa, yaani kama ungeliufahamu huu mlango, kuna kitu ambacho unahitajika uwe ndio upate kupenya hapo mahali. Haleluya. Biblia inasema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Kwanza, jambo la kwanza, mlango huu ni mwembamba. Ukiusikia kuwa ni mwembamba, si mlango uliowekwa kama ule tunaoenda kila siku. Tuweza kupishana pale. Sijui kama huo mlango ulitengenezwa lakini ukawa hivi. Sijui uko namna gani. Lakini Yesu alisema ingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana uendao upotevuni. Lakini 14 nasema mlango ni mwembamba tena umesonga, ukaongezwa na kusonga huko mbele. Yaani fikiria tu katika akili yako, huu mlango ulikuwa namna gani? Ukiusikia ni mwembamba, unahitajika uingie wewe. Hauhitaji kumtazama jirani. Unatakikana umtazame Kristo peke yake.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa lugha nyingine labda utanifahamu, mtu akikwambia nitazame mimi, hukuambiwa utazame huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Umeambiwa utazame. Hata kama huyo mtu alikuwa kuna katikati ya watu wengi, lakini yuko kule kando anasema nitazame mimi, umeambiwa tazama yeye. Haya macho yasione watu hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaone Yesu.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema ingia kwa kupitia mlango mwembamba. Aliweka mifano hata ya kukaa ndani yake, ili kama kuna takataka zingine, hata mawazo mengine ambayo angekuja mtu akakubishia akakuharibu moyo wako, hayo usiwe na mahesabu nayo. Hata ukisikia kuna sauti za magari yanapita huko, usiseme hiyo ni Subaru yapita, maana akili yako haiko huko. Haya tunayoyaongea wapendwa, ndiyo safari ambayo tunaizungumza ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Paulo alisema, Biblia inasema kwamba tumekwisha kupita hukumuni, tumeingia uzimani. Maana Biblia inazungumza katika kitabu cha Mathayo hiyo 13 mpaka 14, 7 inasema, kwa maana njia ni pana iendayo upotevuni, na mlango ni mwembamba tena umesonga. Hiyo njia imesonga iendayo uzimani. Tatizo lingine ni kwamba waionao hiyo njia ni wachache. Sasa usifurahie kwa sababu ni wachache. Ndani ya kundi la wachache, jiulize ndani ya moyo wako upo. Kwa sababu maandiko haya yanayozungumzwa si ya wewe tu peke yake. Kila mmoja aseme ni yangu. Unajua kazi ya mtumishi ama kazi ya mhudumu, Ni moja, ni kukuonyesha njia utakayopita kesho kama wewe. Haleluya. Sheti tunasimama mahali hapa, ama nimesimama mahali hapa, ama ninazungumza maneno haya kwa sababu labda pengine nitaambiwa ni mtumishi fulani, maana mtumishi ni hesabu kama vile mtumwa ambaye ninatupwa kule porini. Haleluya. Ninaifanya hii shughuli, hii kazi niliyotumwa si kazi ya kujiinua. Ndani ya moyo wako usinipe cheo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usinipe cheo kabisa. Ni kazi yenye nikifika hapa utanimulika na TV hivi. Lakini nikitoka nje kwengine ninaambiwa mchungaji wewe, nyinyi wachungaji ndio mna, nyinyi wachungaji ndio mna. Tukienda sote utaniacha peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukimwambia mtumishi anaenda kwa huduma, akienda muombe. Akirudi kama hajafura mahali, shukuru Yesu.
Amen.
Haitamaniki hii, inatamanika hapa. Haleluya.
Amina.
Ukikutana nayo hata kama kumefiwa utaitwa. Pengine mtu aliokoka na aliokoka karibuni na akawachwa na amefariki, utaitwa huko. Lakini ukifika si furaha ulioitiwa, ni vita. Wengine wanakuambia hubiri haraka haraka, tunataka kula, tunakutana nayo. Wamesikiza nyimbo wakacheza sana, lakini wakati wa mahubiri utapelekwa mbio. Kwa hivyo haitamaniki kama Biblia inavyozungumza katika kitabu cha Isaya. Alichubuliwa, aliteswa, hakutamanika. Kwa hivyo sisimami useme kuna mtumishi ameshasimama, mtumishi Bwana Yesu. Wewe ndio utasema hivyo. Lakini kuna wenzako zaidi, wengi zaidi hawasemi hivyo. Wako tayari wakupige jiwe. Lakini wachache watasikia huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mlango ni mwembamba wapendwa. Si rahisi mwanadamu yoyote wa damu na nyama auone mlango huo. Mlango huo unaonekana na aliyejaliwa. Mlango huo unaonekana na mwana. Mimi nashukuru kwa sababu Yesu ametukusanya mahali hapa. Haleluya. Nasi tumepewa upendo wa kupendana sana. Upendo huo uliopewa na Yesu shikilia. Wakati mwingine huimba nyimbo, yaani ikanipeleka kando, ikanibofya kando kabisa, ikanisukuma. Kale kawimbo huwa nakaimba, nilikuwa niko kwa baridi, nikiwa huwa ninaimba tu ndani ya moyo wangu. Kanasema sasa niende wapi mimi? Ila ni wewe tu Yesu. Maana nikitazama sioni mahali kwa kwenda tena. Na nikitaka kuinua mawazo yangu kama watu wengine ama watu nje, ninajiona ninazidi kubofyewa hivi. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kila wakati kuna mmoja unazungumza naye, unaona njia hii, unaona hapa kwenye maandiko pako hivi mwanangu, hapa napo pako hivi, alafu udharau ukiwa unaambiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapo ni pagumu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni nyembamba njia, waionao ni wachache wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee kitabu cha Yohana. Yohana 15 3 na 6.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Mstari wa 6. Niruke 6
Endelea. 5, 3, endelea.
au 4. 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lilivyoweza kuzaa peke yake, lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kuzaa, kufanya neno lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea, hebu ruka nenda 12.
Amri yangu ndilo hili, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. 13.
12. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema sisi watoto wake tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Hakuna nguvu nyingine inayoweza kututakasa wapendwa, ama ujuzi wenye tunaweza tukaufanya tukatakasika, ama maarifa tofauti na neno la Mungu, ama sabuni ambazo unajua zinasafisha kabisa mpaka mtu akimeza anabadilika ngozi, yenye inaweza kukusafisha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu mwenyewe anasema ninyi mmekwisha kuwa wasafi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sifa ni zako, sifa ni zako Jehova Jireh, sifa ni zako oh Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Jehova Jireh, sifa ni zako oh Bwana, oh sifa ni zako, sifa ni zako oh Jehova Jireh, sifa ni zako oh Bwana wa mabwana. Zako, sifa ni zako Jehova Jireh, sifa ni zako oh Bwana wa mabwana. Haleluya. Mumekwisha kukaa safi, nyinyi mumetakaswa kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yesu ndio alizungumza hayo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ukiisoma hiyo Biblia, Yesu alizungumza akasema, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni lolote na mimi nitalifanya, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yako ni kuomba Bwana akutendee. Haleluya. Kitu ambacho tunahitaji wapendwa ni kukaa ndani ya Yesu. Neno la Yesu likiwa ndani litutakase, ili lizidi kutuimarisha katika wokovu, ili tukapate kusimama tukawa wana wa Yesu Kristo. Maana Biblia katika kitabu cha Mathayo 7:23 inazungumzia maneno hapo, watu watakataliwa, walio na majina ya wokovu watakataliwa. Hapa mahali hapa ni furahishi. Umeshampokea Yesu siku zote, alafu umetupwa. Baada ya kubaki wewe na Yesu, unaenda kubaki wewe na jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ungekaa macho ama nikupatie muda tuombe kidogo, Ile roho ambayo huzuia watu wakati wa neno itoweke. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wajua kama kuna kitu ungehitaji kupokea, kuna jamaa naye hukupitia ili akunyang'anye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu anasema kaa ndani yangu, ajaye kwangu hatatahayarika. Wapendwa, Yesu anatuita. Wapendwa, Yesu anatuhitaji. Yesu alitugharamia. Yesu aliteswa msalabani kwa ajili yako. Maisha yako yalifanyiwa kazi. Maisha yako kuna mmoja aliumia. Maisha yako kuna mwingine aliteseka. Maisha yako yalinunuliwa kwa damu. Lakini wewe angalia, Yesu anakuambia njoo kwangu, ewe usumbukaye na kulemewa na mizigo, nawe utapumzishwa. Angalia mizigo ulionayo, angalia shida ulionayo. Yesu anakuita. Yesu anakuita mpendwa. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya moyo wako, chukua hatua ya moyo wako. Mtazame Yesu, mtazame Yesu. Kuna sauti za watu, kuna sauti za ulimwengu, kuna sauti za ulimwengu, kuna sauti za maserikali, kuna sauti za kila aina, kuna ghasia nyingi katika dunia, lakini ni za kukupoteza. Lakini Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Sema nami, sema na mimi, sema na mimi Yesu, sema na moyo, sema na moyo, sema na mimi, sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema na moyo. Ulisema na Elia, ukasema naye Musa, we Bwana Baba, naomba useme na mimi, useme na moyo wangu, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi Baba, useme, sema na mimi. Haleluya. Ayubu hakutazama vitu. Ayubu hakutazama maneno ya ulimwengu. Nafurahishwa na mtumishi Ayubu alivyokuwa. Ayubu aliambiwa watoto wako wamekufa. Ayubu aliambiwa mali zako zimeenda. Ayubu aliambiwa angalia, hauna nyumba ya kulala, maana nyumba zimeanguka, maana moto umeshuka ukateketeza. Kila alivyoambiwa Ayubu hakuzungumza kitu. Ayubu alinyamaza kimya, lakini moyo wake ukiutazama wa Ayubu ulikuwa unamtazama Kristo pekee. Kama kweli moyo ulikuwa ukitazama mali, kama kweli moyo ulikuwa ukitazama watoto, kama kweli Ayubu alitazama familia, hata angefika mbali angemkufuru Mungu. Lakini Ayubu alitazama Yesu. Mwisho mwisho alisema, sikuja na kitu nitarudi uchi. Sikuja na kitu, sikuja na kitu. Mtazame Yesu mpendwa. Mtazame Yesu. Yesu anakuhitaji. Angalia ni njia gani unayoenda. Angalia ni mawazo gani unayofikiria. Angalia ni shida gani unazoangalia. Angalia unamtazama nani wewe. Angalia ni shida gani unayoitazama.
Anakupenda. Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu. Angalia shida zako zinakaa kwa sababu ya kuzitazama kila siku. Maana hiyo hoja na shida, kama ungelikuwa huitazami, unamtazama Yesu angekuondolea. Lakini kwa sababu iko moyoni mwako, hiyo imeandikika kuwa ni yako, haitaki kutoka kwa sababu ya kuitazama. Shida unayoipeleka kila siku ni kwamba unaiona ndio inakukula. Wewe ndio umeitazama ukaiweka moyoni. Mtazame Yesu akuondolee, maana Yesu ndiye mwenye huruma pekee. Yesu anasema atakayenitazama mimi hata ajapokufa ataishi. Ninakushukuru Baba kwa kuona makosa yangu, kwa kuniferera msalabani, we hesabu ya wokovu niipate. Ninakushukuru Mulungu wangu, we waona makosa yangu, uchiniferera msalabani, we hesabu ya wokovu ipate. Baba waona makosa yangu, uchiniferera msalabani, we hesabu ya wokovu ipate. Ninakushukuru Mulungu wangu, we waona makosa yangu, uchiniferera msalabani, we hesabu ya wokovu ipate. Habari hii njema tunayoizungumzia mahali hapa, hatuzungumzi habari hii ionekane katika dunia. Hii habari haionekani katika ulimwengu. Hii habari ni ya wakati wewe utakapoondoka katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaishi maisha mazuri, ukaishi maisha mazuri na Yesu. Haleluya. Somee katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 33 na 30 mpaka 36. 35, 36, mstari miwili. Kama hiyo chukua.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 35. Hivyo watu wote watambue ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. 36. Simon Petro akamwambia, Bwana, unakwendapi? Yesu akamjibu, niendako hamwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
12
Nimesoma 13.
12.
Nimesoma 13.
Asome 12. 12 35 36.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 35 inasema, Yesu akawaambia, Nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. 36. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii nitasoma hichi kitabu polepole sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
35 na 36. Nasema basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunazungumza habari hizi, maana Yesu anasema vile mnavyoonana na jua linawaka, nuru mnayo. Yesu aliyazungumza maneno haya kwa sababu yuko nao. Yesu ndio nuru. Mpendwa, sahii una hema, Yesu unasema yuko pamoja nawe, basi nuru unayo. Haleluya.
Amina.
Lakini umeambiwa ni kwa muda mchache. Kama pengine ninaweza nikaeleweka kidogo, kwa sababu muda huu utafika ule muda wa wewe kulala. Nuru hii unaambiwa kwa muda huu mchache, nenda nayo, maana uko nayo. Maana giza likisonga lisije likakuweza. Unajua sahihi Yesu yuko unacheza, lakini ukawachana naye sahihi, ama mimi James niachane na Yesu sahihi na niende nikafukiwe katika mchanga, lakini nilikuwa nimewachana na Yesu sikumjua. Hiyo ni hasara ama si hasara? Yesu anasema nuru unayo sasa, basi enenda katika nuru, usione kuchoka, maana ndani ya moyo wako unachoka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. 36 inasemaje mtumishi?
36 inasema, maadamu mnayo nuru,
Maadamu mnayo nuru,
iaminini nuru hiyo,
hiyo nuru iaminini,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuruni.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone.
Amina. Wasimuone. Akaenda zake Yesu akajificha wasimuone. Haleluya. Na hata sahii unaweza kusoma kwa maandiko alijificha wasimuone, lakini hata sahii unaweza kukaa na mtu hapa hamuoni Yesu. Sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika. Sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika. Bwana sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika. Haleluya. Mimi nafurahishwa na mvuvi wa samaki. Mvuvi wa samaki kuna yule wa mshipi.
Lakini kuna mwingine aliona mshipi unashika kidogo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akatengeneza nyavu. Haleluya.
Amina.
Huyo jamaa hufanya hivi. Yaani sijui kama yeye anajua kuna mawe ama hakuna, hataki kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini ikiingia kwa bahari atachukua samaki wa kuliwa na samaki mwenye hakuliwa, hataki kuua, anamrudisha kwa bahari. Nenda ukajaze bahari huko. Wakuliwa na mwenye hakuli haliwi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu atakapoingia katika hii dunia, yaani kuna jambo ambalo huwa linanisikitisha sana. Na mimi husema Bwana, hiyo nyavu yako ukiitupa katika huu ulimwengu, nisiwe sio samaki wa mwenye haliwi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua mahubiri yanayohubiriwa na James ni pole pole. Hata unaweza kupata usingizi ukalala vizuri. Mimi nitakuja na pilo hapa, alafu na mikeka mingi sana. Haleluya.
Amen.
Lakini wa kuajaliwa anaweza kuchukua kitu akaweka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu wapendwa, hata kuja kama vile unavyofikiria. Hili jambo nalizungumza hata kwenye mikutano mingine.
Ndio.
Yesu hata kuja kama vile unafikiria. Sasa hivi unasema Yesu mwenye huruma, Yesu ameenda huko kutuandalia mahali. Aliuvua mwili wa kipigo. Mwili wa kutununua aliuvua. Wa dhambi aliuvua. Alirudia ufalme amekaa. Hakimu mkuu, jaji, hata kama ilikuwa kesi yako ni ya ukanyongwe, yeye atakuwa na huruma, lakini kwa sheria atapiga avunje kalamu, aseme wewe jamaa kinyongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Siku hiyo Yesu anasema itakuwa siku ya kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, ninakwambia kimbia mapema. Kimbia ile mauti ya pili ndiyo inatufanya twende tukichoma na jua njia njia, tukionekana ni kama tumeharibika akili, tukionekana ni watu wasiofaa, watu ambao hawezi kukaribishwa kwa watu. Haleluya.
Amen.
Kaa makini sana. Ni muda wako. Ni muda wako wa kumwamini Kristo. Ni muda wako sahihi. Ni mchana unaona. Itafika wakati wa giza. Itafika wakati mbaya. Tunazungumza kuwa kuna hatari mbaya zinakujia. Unajua unaenda, lakini hujui kinachokufuata nyuma ni nini. Hii hatari tunayozungumza ni wewe na Mungu pamoja, ambao na maombi yako na kumwamini Yesu Kristo. Hii hatari inayokujia, hakuna njia ambayo inaweza kukusaidia. Yesu ndio alikwambia njia ni hii. Alikwambia mimi ndio njia, kweli na uzima. Hakuna mahali utakapojificha isipokuwa ni ndani, ubavuni kwa Yesu. Yesu akufiche ndio uvuke katika njia ile. Alafu hatari yenyewe ni kwamba hajui ndugu Mrama. Yesu hajui ndugu James. Yesu hajui yoyote hapa. Lakini anaangalia neno lake ndani yako. Ndio Isaya anasema Mungu ulifuatilia neno lake na kulitimiza. Ndio maana anasema mimi nikae ndani yako ndio ukubaliwe, maana hicho ndio kitambulisho cha kupita kwenye huo mlango. Wewe hutapita kama wewe. Kama ungekuwa na maarifa mengine ya kupitia, hata mahubiri hatungehubiri. Lakini tatizo hakuna maarifa mengine. Hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine wapendwa. Hakuna maarifa utakayoyafanya uingie kwenye hiyo mbingu. Kama kungekuwa na maarifa mengine, matajiri wangeingia wengi, Wangefanya maarifa wakatoa mabilioni ya pesa siku ya mwisho wakaingia. Lakini wewe kwa neema ya Yesu Kristo waingie kwa kumwamini Yesu, na baada ya kumwamini uwe mtiifu, umuone Yesu. Haleluya. Somea hiyo 15 Yohana. Funge hapo. 14, soma 14. 14 anza mstari wa 5 mpaka wa 6 tushuke chini.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 5. Inasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ya mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tomaso alimwambia Yesu, maana Yesu 14 kuanzia 14 14 Yesu alimwambia, alizungumza naye pale, akamwambia nayo njia mmeiona, hiyo njia mmeiona. Yesu akasema, sasa wewe unasema unaenda, sisi hatuijui hiyo njia, hatujui unakoenda, sisi tutaionaje hiyo njia? Lakini Yesu anasemaje? Anasema mimi ndimi njia, kweli, kweli na uzima. Mtu hatakuja kwa Baba yangu ila kwa kupitia kwangu mimi.
Kwangu mimi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna njia nyingine wapendwa. Ninasema tena na tena wapendwa, hakuna njia nyingine. Njia ni Yesu pekee. Hata uwe na maarifa gani, hata uwe na ujuzi wenye ukiutengeneza ujuzi huo utashangaza ulimwengu. Haleluya. Njia ya kumuona Yesu, ya kumuona Mungu, ya kuingia mbinguni kwa Yesu ni yeye peke yake. Maana hata mambo ya miujiza yenye inashangaza katika watu wengi wamevunjika moyo. Wengine wanapungua, wanaenda, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wengine wanakimbia hata makanisani kwa sababu wanatafuta miujiza. Yesu alizungumza katika kitabu cha Mathayo, pamoja na hiyo miujiza yote, Yesu aliyazungumza hayo maneno. Kitabu cha Mathayo 7:23 mpaka 24 anasema, ondokeni kwangu enyi, maana sikuwajua. Mtakuja kwa jina langu, mumefufua wafu, mumekomboa nini, mumefanya kila kitu, lakini nendeni zenu enyi watenda maovu. Lakini ukisoma hapo kuendelea, Yesu anasema anataka yule mwenye anamsikiliza yeye na kumtii. Tii mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika maandiko tunatafuta vitu muhimu Yesu anavyovihitaji kumtii yeye na kutenda mapenzi yake yeye aliye mbinguni. Mapenzi yake yeye ni nani gani? Haleluya. Yesu anasema ni kumtazama yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Na kama unamtazama Yesu utamtii. Unamwamini Yesu sawa. Kama unamwamini Yesu ina maana unamtazama yeye. Ukimtazama yeye atazungumza nawe. Akizungumza nawe utamtii. Na utakapomtii ndio mtaanza kuenda na Yesu hatua baada ya hatua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hakuna njia nyingine wapendwa. Wengine walitafuta njia ya kunyunyiziana hata mafuta. Wanasema ni anointing. Dunia Mitindo mingi, lakini wamewacha Yesu alivyozungumza. Yesu anasema nitazame mimi, nitazame mimi. Yesu anasema nitazame mimi. Utatengeneza hata mikate uibunishe kwa makanisa, utatengeneza sarakasi zako, lakini Yesu anasema nitazame mimi. Haleluya. Wakati ukimtazama Kristo utaondoa vyote vya ulimwengu. Vitu ambavyo ni sarakasi utaondoa. Imani za kubuni utaondoa. Imani bandia utaondoa. Utaamini kwamba Yesu yupo na Yesu ameniokoa na Yesu ananitetea na Yesu anasema nami, nawe utakuwa mtiifu. Hakika utaingia katika ule mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukijitengenezea imani yako tofauti, utakuwa ni wewe na kelele katika ulimwengu na hazitakusaidia, hazikusaidii. Bwana Yesu apewe sifa. Musa aliposimama kama Musa, Mungu akazungumza naye, lakini Musa alikuwa mshindani sana. Anaongea, unanituma kwa Farao nikasemeje? Kwanza, jambo la kwanza, yani ni mtu wa sababu. Jambo la kwanza, mimi ni kigugumizi. Farao akifika, si unajua ni mfalme, akiniambia umetumwa na nani, nimwambieje? Wewe hata huwezi kuja jibishana naye Yesu. Musa alizungumza naye. Musa akaambiwa nenda, hebu chukua hiyo fimbo yako mwanzo, maana wewe ni mshindani, chukua hiyo fimbo yako. Iangusha. Alipoiangusha akaikimbia na ilikuwa iko kwa mkono wake. Akakuwa chukua, shika tena mkia. Alipoishika ikawa fimbo tena. Hiyo miujiza alienda kuifanya kwa Farao, lakini haikufua dafu. Farao akawa mgumu. Lakini Musa hakutoroka naye, alikuwa pale pale. Haleluya.
Amina.
Alafu mchezo wa mwisho ni kwamba amri ziliandikwa kwenye mawe. Musa kazipewa, aligharamika siku 40 huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama alikuwa anakula naye, analishwa huko na malaika, kama alikuwa hatujui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini tabu yote aliyoshuka nazo, amri hizo, na ni Musa na amezipewa, wewe umezisikia. Unajua kuna amri 10, lakini Musa alizipewa hivi, akazivunja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwenzako alizipewa mikononi. Maandiko yanasema kilicho kitakatifu hakiwezi kubebwa na mwili. Yesu akazungumza habari ya mfano wa kiriba kikuu kikuu. Pamoja na miaka 40 amekaa nayo huko, Musa akazitupa. Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu yeye mwenyewe alipokuja katika ulimwengu huu, alikuja akakuletea kitu kinaitwa neema. Neema ni huruma ya Yesu Kristo. Nayo huruma ile inapatikana kwa imani. Na baada ya kuamini ni kwamba utatii. Na ukitii, mwili wa nje hauna nafasi kukuongoza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ukitii, kama wewe ni mtiifu, hata mtoto mwenye ni mtiifu anatii, unasikia furaha naye. Lakini wateule tunafeli kwa kutii, lakini tunaamini. Kama sivyo? Sivyo. Hapo kwa utiifu, ukitii tu, yale mambo unayoyataka unaacha. Nao unayataka utaacha. Ukiwa mtiifu, rushwa hutachukua. Na rushwa iko tamu, utaacha. Unasema napewa leo, Kesho ndio nikatubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumefanya Yesu Kristo ni kama vile tagaa la mti, tukate tujifunike. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Hii habari njema haina shortcut. Yaani Yesu akisema acha, hana njia nyingine ya kuambia mwanangu fanya, alafu kesho ndio uache. Akikwambia acha, acha. Na ukiona mtu haja acha, hajapata wokovu, usimlaumu. Ukimwona haja acha, hajajua. Lakini ukija ukimjua Yesu ni nani, Yesu si rahisi. Yesu si rahisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu ni simba wa Yuda.
Amina.
Yesu si mbunge ati utampigia kura ndio akae kwenye kiti. Yeye apigiwi kura. Yeye aliumba kila kitu, hata wafalme. Hata yule mwenye amesimama kwa kiti akisikia ni Yesu anazungumza mpaka atetemeke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hata kama kuna maombi, hata si unamsikia huyo rais wa nchi yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naye amejenga, anataka kujenga kanisa. Aabudiwe nani hapo? Nani aabudiwe hapo? Hata kama pengine ni kitu kingine anachokitengeneza kiabudiwe, lakini anataja Yesu aabudiwe. Mbona haendi kujengea mtu akaabudiwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Angalia yule mwenye unamwabudu ni mkuu, yuko na nguvu. Ukiwa naye utapita.
Amen.
Wapendwa, sikilizeni niwaambie kitu. Na wacha na kaushuhuda kadogo. Nilikuwa niko kwetu huko, lakini nimekaa muda mwingi kwa sababu ya habari ya shamba shamba hizi. Lakini ilikuwa sisi upande wetu hatutaki kupewa, nikawa nimeachilia kabisa. Nikasema mimi hata sitaki hiyo. Lakini siku moja nikashauriwa, mimi ndio mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nenda utusimamie, nenda basi utuambie hata kama tutapata sehemu tukae. Yaani tulipigwa teke na wale wakubwa huko, wakauzauza kila mmoja. Nikajipeleka. Nilipojipeleka tukaenda vizuri, tukaenda vizuri mpaka mwisho ikabidi sasa mimi nikatiwe kweli, maana ndio nimeenda. Ukainuka wengine wakasema huyu jamaa ndio anajiitaita, wacha tumtafute na panga tumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani mchungaji akule vipanga. Ni wewe ungechanga? Lakini mimi baada ya kutafuta ushauri nikaangalia juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua imefikia nini sasa hivi? Imefikia sasa mimi nifike kwa mkutano ndio uongelewe. Alafu mimi ndio niko mbele niwagawanyie hao waliokuwa wananipokonya mimi ni wagawanyie hiyo shamba.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wanachanga pesa mpaka zipite kwangu, alafu ndio tutume tumalize nusu. Yaani hata wakili ambaye anasimamia hiyo kazi alipitia kwangu. Jana nilienda huko nyumbani. Nilikaribishwa chai nyumba zote. Nasema nimeshiba jamani. Sina mahali kwa kuweka hiyo chai. Haleluya.
Amina.
Lakini ukijua siri ya kuanguka chini na kumwambia Baba ni wewe tu pekee, kila kitu ni sawa. Mimi nasema tofauti ya shida kukaa ndani ya maisha yetu ni kwamba tunatazama shida kuliko kumtazama Yesu.
Amina.
Yaani umepewa mtihani alafu ni hesabu ambayo ukiikosea Unabaki na shida zako. Kuna shida na Yesu. Utazame shida ibaki. Ukimtazama Yesu shida ikimbie.
Amina. Amen.
Sasa wateule huangalia shida. Sasa anaiona yeye ndio anayepeleka kwa Yesu. Baba, kuna kisiki kilimea katika mlango wangu pale, kiondoe baba, kiondoe baba. Humtazami, hata kwa moyo wako unaona kile kisiki kilichomea pale. Yesu anasema nitazame mimi.
Amina. Amen.
Tabu zenye zimeganda hutaki kuziondoa, hutaki ziondoke, maana waziona. Kuna sehemu nyingine Yesu alisema, kwa sababu mnasema kwamba mna dhambi, ndio maana dhambi yenu imekaa. Kwa sababu unaiona, ndio maana imekaa. Lakini kama hungeiangalia, unanitazama mimi, dhambi ingekuwa hakuna.
Amen.
Maana unapomtazama atakwambia mwanangu acha hii.
Amina.
Mwanangu pita na hapa. Ile pita na hapa utasahau kuwa alikuwa uko na hizo shida. Hizo shida utakuwa umesahau. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ikiwa wewe ni mwana wa Yesu Kristo, mwanzo ninasema tena. Tena nasema haleluya.
Amen.
Ukiwa wewe unampenda Kristo na alikukomboa, kama kuna kitu chochote ulikosewa, chochote, sahau kabisa.
Amina.
Alafu yule aliyekukosea ni ndugu yako kuanzia sasa.
Amen.
Alafu chukua hatua ya imani na umwabudu yeye peke yake. Atazungumza nao. Sasa hata maombi ni ya kufanya kuyavuta. Sasa ndani ya moyo wako angalia kitu ambacho kimeshaganda pale. Ni kama unasema fanya haraka mtumishi, twende zetu ni mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani moyo wako umekinai.
Amina.
Ni kama ninakusumbua kwa sababu kuna kitu fulani hukuachilia pale. Alafu ukakiona kidogo sana kikaharibu wokovu wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa na upendo wa kweli, hakika utamuona Yesu.
Amen.
Maana Bwana ni wa upendo.
Amina.
Simama na miguu yako